Tuna mafundisho tunaanza. Niliwaambia on Sunday nitaanza kuwafundisha spiritual warfare. Tumemalizana na kingdom language. Sunday I announced that we are going to start on spiritual warfare, and I really thank God because God wants to hear. Mungu anataka tuelewe juu ya vita ya kiroho. Watu wanasikia tukiambiwa kwamba kuna vita ya kiroho. Na unajua vita ya kiroho hakuna mtu anachagua kupigana. Either upende au usipende, itakukuta. Hata wakati unasema hutaki kupigana, utakuta vita ya kiroho. Na nilikuwa nataka kuweka foundation kidogo kwa sababu sometimes tukifundisha spiritual warfare watu wanaogopa sana. Kwa hivyo I felt I start with something the other way. Yeah? Let us read 1 John chapter 4 verse 4. 1 John chapter 4 verse 4. Tuelewe hii vita ya kiroho tutasoma kwa muda hivyo, na najua Mungu atatusaidia. Kabla tupigane hiyo vita, ningetaka tuelewe ya kwamba wewe kama mwana wa Mungu uko na ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni vizuri kuelewa vile utawala wa shetani unafanyanga kazi. Biblia inasema ya kwamba you dear children are from God and have overcome them. Mwathani agocwo. Sema mimi ni wa Mungu. Mimi nimetoka kwa Mungu. Inasema you dear children ni nyinyi, are from who? God. Umetoka kwa Mungu and have overcome them. Already tumeshinda hizi nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumezishinda. Already you have overcome them. Because why? Kwa nini umeshinda? Because the one who is in you is greater than the one who is in them. Kwa sababu yule ambaye ako ndani yako ni mkuu kuliko yule ambaye ako katika dunia. Yule ambaye ako katika dunia ni nani? Shetani. Unajua shetani mara nyingi ana confuse watu. Christians are living in fear. And I really like what pastor was teaching. It was very powerful message here. Watu utawala wa giza ni wa ukweli. Lakini mara nyingi shetani anajifanya kama ndiye ako juu. Unakuta Wakristo wakitetemeka wakisikia shetani na vile anafanya kazi. Lakini wacha nikwambie, already you have overcome those forces of darkness. Watu wa Mungu wanashindwa kwa sababu ya kutoelewa. Hallelujah. You don't know your position. Ikiwa wewe ni mwana wa mfalme na hujui, unaweza ukakaa na wasiwasi. Biblia inasema kwamba umeshinda kwa nini? Yule ambaye ako ndani yako ni Yesu. Na Yesu ameshinda mapepo na utawala wote. Mwathani agocwo. Kwa hivyo hata kama unapitia vita ya kiroho, nataka uelewe ya kwamba already wewe ni zaidi ya ni kusimama na kuelewa kabisa, kwa sababu because of lack of knowledge watu wameshindwa sana. Watu wanateseka kwa kutojua. Ukiwa na pesa kwa kitabu kama hii na hujajua, uko na 1000 uliweka. Mimi nimeshafanya hivyo, nimeweka pesa mahali na sijui, alafu nateseka na kitu na ndukunywa dunia na kitu na ndoko wawe kuria kindu kwa sababu hujui. Lakini ukienda hivi uzikute unasema ni mwathani. It's a miracle because you never knew where the money was. Lakini ukiipata utakuta ya kwamba utaweza kufanya mambo. Kwa hivyo nataka tuelewe ya kwamba sisi ni zaidi ya mshindi. Kwa nini? Kwa sababu ya yule ambaye ako ndani yetu. Ni nani ako ndani yetu? Ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Nataka tusome Isaiah 59 verse 19. Isaiah 59 verse 19. Kwa hivyo tunapoanzia hii mambo nataka tuelewe hivyo. Inasema from the west men will fear the name of the Lord. Yeah? Kutoka magharibi watu wataogopa jina la nani? La Bwana. And from the rising of the sun they will revere his glory. Na kutoka mahali jua linatoka watu wataheshimu utukufu wa Bwana. For he will come. Weka King James Version ili waelewe. Thank you. Inasema so shall they fear the name of the Lord from the west and his glory from the rising of the sun. When the enemy comes in like a flood, wakati adui atakuja kama kiguo, kama maji ambayo imevunja ukuta, the spirit of the Lord will lift up a standard against him. Wakati shetani amekuja kwako kama maji, Roho wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe sana, Roho wa Bwana atasimamisha kipimo kama kile. Mwathani agocwo. Kwa hivyo even when we are learning about the kingdom of darkness, because tutasoma sana, nataka tuelewe ya kwamba wakati vita imeinuka, Roho wa Bwana naye anainuka. Na tulisoma tukaona ya kwamba it is not by might, nor by power, but it is by the Spirit of the living God. Zekaria 4:6. Na usifungue, hatutashinda kwa sababu ya kitu kingine, kwa sababu ya Roho wa Bwana yule ako ndani yetu.
Ndiye anafanya tuwe na nini? Na ushindi. Praise the name of the Lord. Niko na zingine nyingi kama Luke 10:19 tulikuwa tumesoma asubuhi. Wacha tuisome tu. Luke 10 verse 19, alafu sasa tuingie kwa kile ningetaka tuelewe. Inasema, behold I give you the authority. Tumepewa mamlaka. Ni wewe Mungu anaongea juu yako. Umepewa utawala, mamlaka, authority to trample on serpents. Yeah? Kukanyanga nyoka, na sio nyoka moja, ni wengi. Imeandika in plural. Si ni kweli? To trample on serpents and what? Scorpions za aina nyingi. Scorpions ni wengi. Yeah? And over all the power of the enemy. Juu ya kila mamlaka yote ya shetani. Unajua kama vile pastor alikuwa anasema, in fact tukiwa na huko, sijui kama nilikuwa Eldoret au Nyahururu, nilipigwa na mtu mmoja saa 10 za usiku. Pastor, nataka uniombee. Ni kweli watu wako na shida. Nilimwombea usiku, niliamshwa nikasikia simu imelia, ako na mambo inamdiscourage. We need to come up and we learn that we can stand and pray. Praise the name of the Lord. Tusimame. Yule kijana aliokoka, yule mzee ameokoka anaitwa Kang'ara. Leo hayuko. Na ni vizuri kwa imagine huyo ameokoka juzi anani update hata kwa kanisa. Alinipigia simu 6. Akiniambia nilikuwa hapa, akaniambia pastor, leo sitakuja, niko na mgeni, sijui walikuwa wamemsaidia, anakuja Kang'ara. Kang'ara nilienda kutembea kwao the other day, akaniambia kwa sababu ya kule ametoka. Unajua kulikuwa na utawala wa giza. Kuna siku kulikuwa na shetani twingine alikuwa anaona tukipigana na yeye kila mahali. Akakumbuka Pastor Simon akiwafundisha pale ya kwamba unaweza ukajiombea. Haleluya. Unaweza. Akatoka saa 9 za usiku hapo nje kwa mti. Akaambia tule tupepo, niliambiwa naweza nikajiombea. Kwa hivyo nyinyi tupepo na wafunga. Imagine, na hajamaliza miezi 2 za wokovu. Mapepo zikaenda zikatoroka hadi twathire tuothe. Nilikuwa nimefurahi sana tukiwa huko kwao na mama yake, kwa sababu mamlaka tumepewa na Bwana, yeah, to overcome all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. Hautamalizwa. Hebu ambia rafiki yako, wacha kuogopa. Hautamalizika, hautakufa, utaishi kutangaza wema wa Bwana. Nataka sasa nianze kuwafundisha spiritual warfare. Tutasoma kwa muda tuelewe vita, kwa sababu vita inapiganwa na watu ambao hawataki vita. Wewe unasema wewe ukitaka kuhubiri, wewe unataka amani, ngoma gukorwo hau muroe nake. Vita inainuka. Hata kama wewe ni mzuri namna gani, unaambia shaitani, shaitani ujuragia ki niĩ ndingĩ na ũru nawe. Wacha nikwambie shetani atakukuta. Spiritual warfare will come right where you are. So you better, the Bible talks of, let us go to Matthew 18. Matthew 16 verse 19. Inaongea about the kingdom of the enemy. Inasema namna hii, thank you. Inasema, and I will give you the keys. No, let's go to verse 18. And I also say to you that you are Peter. Alikuwa ananenea Peter. And on this rock I will build my church. Nitajenga kanisa langu. And the gates of Hades, or the gates of hell, shall not prevail against it. Yesu anaongea juu ya milango ya shetani. Tukiongea juu ya milango ya Redeemed Gospel Church, tunaongelea wapi? We hali ya mlango ile, si ni kweli? Tukiongea about the gates of Redeemed Gospel Church ni pale, na hapo ndio tumesimama. Yesu anaongea juu ya milango ya giza, ya? Kwa hivyo si wewe unatoroka, unastahili kuwa kwa milango ya shetani kama mtoto wa Bwana. Haleluya! Ukisema nataka kuingia kuchukua kile ambacho kimeibiwa, ukisikia kuna mwizi hapa amepatikana, na kama mwingine niliona Nyeri amepatikana na simu nyingi sana, nyingi sana, si ungetaka kwenda huko uone kama yako iliyoibiwa iko hapo? Ya, nilikuwa nakumbuka. Ya? What has happened? Yeah? Even the other day kuna kijana yangu alipoteza simu. So ukisikia kuna mwizi ameibiwa, ungetaka kwenda pale. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba and the gates of hell shall not prevail against it. Kwa hivyo tuko katika malango ya nani? Ya shetani. Wacha kukimbia na huku. Enda kwa milango ya shetani. Enda kwa the kingdom of the devil. Umwambie nimekuja kutafuta ni nini yangu iliyo. Na tumeimbiwa wimbo hapa tukaambiwa namna gani? Utarejeshewa chochote kilichoibiwa. So nataka tuende in the book of Ephesians chapter 6. Ephesians chapter 6, we read verse 12. Tutaanzia pale. Huu ni ufunuo mkubwa sana. Huu ni ufunuo mkubwa sana wa kuelewa vita ya kiroho ambao ulipeanwa na mtumishi wa Mungu Paulo. Akasema, for we do not wrestle against flesh and blood. Look at that. Hatupiganangi na mwili na nyama. Haupiganangi na wale ambao wako na mwili na nyama. Sio dada yako ako na shida, hapana. Sio ndugu yako ako na shida, si baba yako ako na shida, hapana. We do not wrestle against flesh and blood. Lakini akapeana ufunuo. Unajua sometimes unaweza ukachukia mtu sana ukiona kama ako na vita na wewe. Sio yeye ako na vita na wewe. Biblia inasema ni nini? But against what? Principalities. Kuna nguvu zinazotawala katika anga ya kiroho. Ya? Watawala wanaoshika mji. Kama mji wa Karatina utakuta kwamba kuna mapepo inayotawala pale, principalities. Hata kwenu utakuta kuna mapepo inafanya kazi pale, they are principalities. They are princes. Wanakuwa coming from the word prince, ni watawala. Wajua shetani anakopi mambo kutoka kwa Mungu. Unajua kwa Mungu kuko na hierarchy, ya? Kuko na malaika, kuko na wazee 24, ya? Na kuko na viumbe wanne wale wanakaa pale karibu na Bwana, wanagaa na wamepewa vile walivyo. There is order. So the devil copies that. Katika utawala wake kuna principalities, mapepo yanayotawala mji. Ya? Nilipokuja jambo hapa kuhubiri, nilikutana na Bishop Obed. Na hawezi akakumbuka, tukiwa na crusade pale, akaniambia jambo ile roho inafanyanga kazi inaitwa the spirit of sedition. Roho ya guthukiria mundu maritwa, ya? Kuongea mambo mabaya juu ya mtu ambayo ni ya uongo, ya? Na hiyo roho inafanya kazi, usipoelewa nini inafanya kazi unaweza ukaharibiwa vitu mambo hata na watoto wako. The spirit of sedition, that's one of the spirits ambayo inafanya kazi pale. Utakuta kuna kuuliwa, watu wanauliwa maybe in a certain place. Hata kama nakumbuka tulipokuja hapa kulikuwa na madawa ya kulevya baya sana na watu kuuliwa. Watu wameuliwa hapo. Mmoja aliuliwa tukiwa kwa morning devotion, mwizi ameshikwa na akachomwa. Na inakumbuka mama Mwangi yule alikuwa wa kinyozi akikuja akaniambia, "Pastor, naitwa kwa maombi nikiomba, kuna mtu anachoma hapa." Kutoka hapo nikakuta hapo tu nje na kanisa hapo mbali mtu anachomeka moto kabisa, mwaki. Nikauliza kumeenda namna gani? Na polisi wako pale, walikuwa wanasimama pale. Nikakimbia kwa polisi, nikawaambia hawana haraka, wanasema mwizi ni asino. Lakini tulipokuja tukasimama hapo nikaona, unajua hiyo that is a burnt sacrifice. Yeah? It defiles the land. Inaharibu mambo. Yeah? Kuna mwingine aliuliwa tu hapo, unajua? Kwa hivyo kuna maroho ambayo inafanyanga kazi mahali. Yeah? Alafu the Bible says against powers. Mahinya. Kuna powers. These are forces that we are fighting. Hawa ndio wanapiganaga na wewe, ni nguvu, ni mamlaka. Against the rulers of the darkness of this age. Kuna watawala wanaotawala. Wanatawala tu kama vile kuna chief. Unajua chief ni mtawala? Si chief ni mtawala? Au mzee wa kijiji? Hata DO ni mtawala, eh? Sasa tunawaita assistant county commissioners, kitu kama hiyo, county commissioners. Yeah? Hao ni watawala na wameenda na ranks. Hiyo unasikia tu ati unaenda kwa county commissioner, unaenda kwa regional commissioner, unaenda kwa security cabinet secretary, the same order ndio imepeanwa. Rulers of darkness of this age against spiritual hosts of wickedness in the heavenly places. Hawa ni wale maroho wanashika maroho mengine ugeni. Host ni mtu ambaye kama sasa tulikuwa hosted na Sharon huko Eldoret. Ya? Hata ukienda amekushika ugeni, unajisikia uko na amani kwa sababu kuna watu wamekushika nini? Ugeni. Kuna maroho ambayo inashika ugeni. Unaweza ukaona kitu ambayo haijawahi fanyika kwenu, unaona imefanyika. Unashindwa, ai, hii maroho ilikuwa wapi? Ya? Kama sasa mambo kama ya homosexuality, kitambo tukiwa watoto hakukuwa na mambo kama hayo. Lakini ilikuja ikashikwa ugeni na mengine. Ya? Na ikikuja inashikwa ugeni, inakamata utawala na inaanza kufanya kazi, ya? Of wickedness in the heavenly places. These forces are real. Are real. Hii wiki tumeombea mtu hapa, although hatujamalizana na hiyo mambo. Anazuiliwa mahali na akienda akifika mahali fulani anapigwa na anakaa kama bubu. This week. So walikuwa wananiambia kwa sababu tunamuombea na ako sawa, hana shida. Nikasema let me try na gari yangu nione. Tukaingia na Jelias na wao, tukaenda na wao. Kufika pale nikauliza ni hapa, nikaambiwa ni hau kiada. Kufika pale kijana amepigwa kabisa, hawezi akafanya chochote, ya.
Tukaenda sasa, akikuja unasema acha uone vile all that. A demonic principality inawekea watu mipaka. Hiyo mipaka ulikuwa unasikia tukiambiwa ni kweli. Shetani anaweza akakuwekea mpaka ya kwamba hautavuka hapa, na ukivuka unakuta umekufa. Kuna watu ambao kwao wamewekewa mipaka, unakuta hakuna mtu amepita class 8. Ni kweli? Au form 4. Ukijaribu kuingia university unasikia vita zimeinuka, ni mipaka wamewekewa. Kuna wengine unakuta kwao hawawezi wakanunua gari, hauwezi. Unakuta yule alikuwa amenunua gari, sijui anko yenu alipata accident hapo tu kwa jirani yenu, gari kaanguka na akakufa. Umeshawahi sikia mambo kama hayo? Vita za kiroho ni za kweli. Ukiangalia these forces, there are four forces. Look at them. The first one inaitwa principalities. The second one zinaitwa powers. The third one against the rulers of darkness. Na ya mwisho against spiritual hosts of wickedness in the heavenly places. Different versions zina majina tofauti. Kama NIV ilikuwa inasema rulers, wameanza na rulers, hebu weka NIV. Haya. For our struggle. Na angalia pale, hiyo tumesoma inasema wrestling. Unajua wrestling ni nini? Umeshawahi kuona wrestling? Mimi nilikuwa napenda wrestling sana kabla nikombolewe. Kabisa. Kwa sababu hata fellowship singeenda nikiona Undertaker. You can imagine. Yaani unasikia ile raha iko. Na ninakumbuka siku moja tukiona, tulikuwa tunaona kapindi kale kanaitwa Great Wall. Tunaona wrestling mpaka tumeleta shosho yangu na alikuwa ameokoka. Hata yeye akakuja akaanza kuona. Unajua sasa mkikaa mahali kuna vile mnatusi. Hata nakumbuka kuna wakati fellowship ilikuja, hata my father alikuwa anaipenda vibaya sana. Tunasema tu, anasema ngojeni kidogo, ngojeni kidogo kwa sababu mnataka kuona itaenda namna gani. So shosho akaona kama mtu kamoja kakonde kamelaliwa, kamegogeshwa, akasema oi Ngai matigũkĩmũraga. Finally kale kamtu kalikuwa kamegongwa kakaamka. Kakagonga kile kimutu kaanguka. Shosho arũgama akiuga Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Wrestling. Wrestling sio mchezo. Unajua wrestling hata wewe unalaliwa. Unalaliwa. The Bible says we wrestle against. Na hii inasema ni kustruggle. Katika maisha utakuta una struggle. Si kama umeshawahi laliwa na roho. Unajua mimi kitambo kabla nipigane, mimi silaliwi na wengine na mapepo by the way. Sasa lakini kitambo nilikuwa nalaliwa na maroho. Unasikia kuna kitu kimekulalia hapa. Ya kukomera maukaigua kaga ati Ati ndaroima. Niaregire kumira. Ni mapepo, it's a wrestling. You are wrestling against powers of darkness. Unapigana na ngome za giza. It's a struggle. Hebu weka Amplified Version, the same verse. Tuone vile inaongea. Amplified Version, tuone inaongea mambo ya gani. Tumesoma ni wrestling. Another version, NLT, New Living Translation, inasema fighting. Inasema fighting. Inasema for we are not wrestling with flesh and blood, contending only with physical opponents. Sio ati unaona tu wajama, si ati unaona Pastor Doto, si ati unaona Mungu, hapana. Tulifundishwa asubuhi tukaambiwa shetani anatumia mwili ambao uko na damu. Shetani anaweza akaingia mpaka kwa panya, mbea, aitumie kuharibia mambo mpaka ushikwe ni nini. Shetani anaweza akaingia mpaka kwa panya. Anaweza akaingia kwa paka. Paka achukue nyama yako umenunua ya kilo moja. Unashindwa anatoa nguvu wapi? Ya? Kuna siku tulikuwa tunasumbuliwa sana na panya. Nikihubiri tu huku panya kidogo sana, zilikuwa kidogo hivi. Unashindwa zimepanda ghorofa namna gani mpaka huko juu. Haziishi. Ya? Zinapita wakati kuna wageni. Na kwa nini pita wakati kuna wageni? Wakati hakuna wageni zimekaa mahali kwao. Lakini kukuja mgeni wa heshima ni mapepo. Unajua unaweza kuona kama ni mchezo. Wakati umekaa na amani, unaona kapanya kametokezea. Kanasimama kwanza katikati ya meza hivi. Alafu kanapita tena. Unashindwa utafanya namna gani? Yeah. Panya zilitusumbua. She's a witness. Then we had a servant of God who had come here. Yule alikuwa anaitwa Martin. Alikuwa ametoka US. Wakati vyombo zetu ziliibiwa hapa, wale wanaweza wakakumbuka. We had a powerful prayer meeting here. Tukaenda naye kwangu. Akaenda akaomba. Alipoomba, Jerias aliona kapanya kameingia kwa Kabodimonya akakakufia. Akaambia ũgũkua nĩ ng'aragu. Kwa vile kalikuwa kametutesa, kalikufia pale, akaisha. The devil can use anybody. Shetani anaweza akatumia mtu. Kwa hivyo sometimes ukiona vita, wacha kupigana na mtu. The Bible says it is not, oh, kuna ingine tumeona hiyo. Wacha turudi kwa Amplified. It is not about flesh and, na mimi sasa hiyo nimeelewa. Unaweza hata ukaona mtu amekuinukia hata kanisani. Wacha vita, wacha, elewa ni vita ya kiroho. Kuna mama mmoja alikuwa amekuja huku alitoroka kanisa. Hata kanisani watu wanafukuzagwa na wengine. Ukweli. Kuna mmoja alikuwa amekuja hapa mshirika, tukizunguka hivi, sijui mmoja akakalia kiti yake. Tulipotoka sisi vile naambia watu zungukeni mkalie tupigane high five. Mwingine akakuja akakalia kiti yake. So akasema hii ni yangu. Sijui kama huyo mshirika mwingine alikuwa tu ako huku. Akamwambia aiweke yako kigore ni mundu. Na uikare hayo ũngĩikara. Huyo mama alikasirika na familia yake akatoka akaenda. Na akaniambia ni kiti kimefanya aende kwa sababu kuna mtu alikalia kiti yake. Understand. Elewa ni vita ya inasema contending only with physical components. Si physical components, it is wrestling with spiritual flesh and blood. Aya, but against the despotisms, against the powers, against the master spirits who are master spirits, wanatawala hata katika nchi. There are forces ambazo zinaenda mpaka katika nchi. Ya, na kuna watu wanadili nazo katika nchi. Ya, wanadili at that level of a nation, principalities wanatawala katika nchi. Nakumbuka vizuri wakati Apostle Kimani walikuja hapa kumwaga mafuta mara ya kwanza, akizunguka na ile maroli. Walimwaga hapa kwa jambo. I tell you the truth, I felt in the spirit kuna kitu kimebadilika. Hallelujah. And we got breakthrough. Ukweli, walikuja wakamwaga mafuta pale, walipokuja wakaomba, I felt kuna upenyo. Na ndiposa hata mkisikia Bishop Rai anakuja, inafungua milango mingine. Because he's another higher level also. The same way kuna forces hapa zinaenda zikigawanywa. We have levels also in the spiritual realm. Authorities also are different kulingana na vile watu wamejiandaa. We were learning about that. And then the world rulers of this present darkness against the spiritual forces of wickedness in the heavenly supernatural sphere. So it is wrestling. Ikiwa unajisikia kama hauna sababu ya kuishi, it's wrestling. Hallelujah. Biashara yako inapigwa, it is wrestling. Familia yako iko karibu kuvunjika. Ya, unakuta kwamba kuna vita, hauelewani na mambo ambayo inafanyika. Watoto wako kuna vita, it is spiritual warfare. Na if you look at this, hawa sio watu ambao tunaona, hii maroho huoni. Unajua ukipigana na mtu ambaye unaona, naona ni Pastor Bobo, hiyo ni afadhali. Lakini unapigana na kitu ambayo huoni. Lakini unaelewa kwa imani. Ukiangalia hivi unaelewa hizi ni pepo. Niliwapatia ushuhuda wa kijana yangu yule anaitwa Joshua. Vile alifika class 8 wakati wa harvest, akaanza nose bleeding, serious nose bleeding. Sasa nampeleka shule jioni, imagine nampeleka shule, namchukua shule jioni saa 4. Nangojea saa 4 kwa sababu akiwa nyumbani hana nosebleed. Akiwa shule ana nosebleed. Hawezi akalala shule. Akilala shule ana nosebleed. Akilala kwangu hana nosebleed na hakuna kitu kinafanyika. Karo kila mtu mwire ni ngoma. Mwire ni ndaimono. Ni pepo. Kweli na ilinisumbua sana. For quite some time nakumbuka. Yaani shetani ananisumbua kabla niende kazi 5 in the morning. Before, kwa hivyo ngikinya cukuru ndĩ thaa 11 rĩ, njũkĩrire thaa cigana? Onake. So tunang'ang'ana, tumeenda na namweka, nikimweka tunarudi, narudi, naenda kazi. Usiku saa 4 nateremka tena kumchukua. Ya? Tukaenda Nyeri hospitali, akachoma upande huu, wale wanasema ati mishipa haina nguvu, akachoma upande huu, alafu akachoma upande huu mwingine. Haifanyi kazi. Tukaenda Aga Khan, mpaka Aga Khan. Tukakuta daktari Muhindi. Finally akaendelea kunosbleed. I brought him here. Finally I brought him here. I'm telling you the truth. Nikakumbuka mimi naombea wengine, mapepo imerudi kwangu. Unajua ukiwa mpira imeanguka kwako inakuwa mzito. It's very easy to pray for others. Receive in Jesus name. Lakini kuna wakati shetani anakuja anakuambia, ndĩ gwaku rĩu. Ndĩ gwaku rĩu tupigane vita. So we prayed for him here.
Na tukampatia Holy Communion, tukamwambia you are healed in Jesus name. I tell you the truth before God, Jesus healed that boy.
Amen.
He has never nosebleed again. Yesu akamponya. Ni vita, ni vita. Ona tukihunja huku. Ile vita tunapitiaga inakuwaga moto. But we have learned the art of knowing that we are more than conquerors. Praise the name of the Lord. Vita inakuwaga kali, usifikirie ni mchezo, ni vita. Lakini lazima usimame upigane ile vita. Signs of spiritual warfare are so many. Kama harvest. Number one niwaambia ni harvest. Wakati mwingine shetani anapigaga watu wakati wa mavuno. Umemaliza form 4. Kuna harvest, kuna ceremony kama hiyo tulikuwa naye jana. Jana kulikuwa na huko kwa Mhoro, tulikuwa na kwa Reverend Mhoro. It was a very powerful ceremony. Watoto wameenda kubariki wazazi. Yeah? So yule kijana first born wamezunguka na watu wameshikana na wao kutoka Kasarani PCA. Wameshikana wengi, wanazunguka, wakazunguka kwa wazazi wao wote. Sasa wakauliza, can we start visiting our in-laws? In-laws sasa wanaenda sasa upande wa in-laws. So walianzia huko kwao. Na they were very happy wakijiandaa. Lakini sasa nilipofika pale Reverend Mhoro akaniambia, hii gari ya chakula ilikuja kutoka Naivasha, ilipiga gari nyingine ikaroli mara tatu, ikaanguka. Ile ilikuwa inaleta chakula ikagonga ingine, hiyo ingine ikaroli mara tatu. So ni polisi. Cases. Imagine ni harvest. Kuna mambo mazuri imepangwa, lakini kumekuwa na harvest. Harvest has battles. So wakati walienda sasa, wameambiwa na polisi, sasa mnaweza kaenda, wakaenda mpaka Gilgil, wakaambiwa rudini all the way back to Naivasha. You can imagine battles. Kijana yake alipokuwa anakuja na gari yake, sijui kufika wapi, ikakosa nguvu, haiendi na haiendi, wameng'ang'ana. So there were battles, but the ceremony was so colorful. Praise the name of the Lord. Ile magari ilikuwa imejaa huko. Ile ceremony tulimaliza pa saa 1 za usiku. It was a great ceremony. Harvest have got battles. Ukiona ni wakati wa mavuno, maybe ni wedding. Hallelujah. Sherehe uko naye kwako, unastahili kusimama na kuomba, kwa sababu naelewa huu ni wakati wa hizi mapamba tunasoma juu yake, zimeanza vita. Kuna kijana alikuwa ameletwa hapa kutoka Mkango, lakini ako Nairobi. Mama yake ndiye alikuja akaniambia, huyu kijana mwenyewe aliniambia hizi ni mtu mzima, ako na katoto kadogo tulikuwa tunaombea. So alituambia alipofika form 4, kuingia kwa kufanya mtihani ya form 4 KCSE, alifungua karatasi hivi akaona giza throughout, si ati kidogo, na alikuwa anaongoza all through, lakini kufungua karatasi namna hii, darkness, haoni. Alianguka mtihani hivyo, hakuona chochote. Utawala wa wachawi ni wa ukweli. Amen. Na unajua kama vile kuna kuhani, kuna Pastor Moses, kuna Pastor Simon, kuna Pastor Robi, kuna wachungaji hivi.
Amen.
The same way in the kingdom of darkness. Ukisikia wachawi wako meguo akona ni matirigoko si wako na wana advertise mpaka wanaweka signpost pale.
Yeah.
Kwa hivyo on the other side you have agents of the devil, just like you have agents of God. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah. Si kama sasa nawaambia bishop will be here, our regional bishop, you know those the same way utawala ile nyingine inakuwa na mambo kama hayo. Haya. Kwa hivyo kuna mambo ya harvest, sexual immorality in a family. Unakuta watu wamejiingiza kwa mambo ambayo haiwezi kaeleweka, wako na matabia mbaya. For example, tukisema Koinange Street pale Nairobi, ni nini inafanyikaga huko? Ni chips zinauzwa huko Koinange Street. That is a principality, si ni kweli? Hiyo ni utawala. Hiyo barabara shetani already amechukua hiyo nafasi, inajulikana. Roho ya umalaya na usherati inafanya kazi huko. Hata wanafunzi wakienda university wanajulikana, hata ma MPs it's mentioned, wanakutana pale, watu wako na pesa hiyo barabara. Kwa nini iwe hapo na haiko Moi Avenue? Why is it not happening in Moi Avenue? But it is happening in Koinange. Hata Thika ukienda utakuta mahali malaya wanasimamanga, utawakuta wako katika barabara fulani and they are operating there. These are forces ambazo zimejipanga na ni vizuri tuelewe hii mambo. Nataka kumalizia kwa kuangalia hii kwa sababu ni kuanza tumeanza kujifundisha ya kwamba watu ambao wako na destiny kubwa wanapigwa sana. Ukiona mtu ambaye ana vita nyingi ambazo hazieleweki, ni kuonyesha ya kwamba ako na destiny kubwa sana. That is another sign of spiritual. Ukiona katoto ni kerevu, kama sasa hapo tulikuwa tunaombea hapa, kako na 12 years na kanachora mtu anatokea akiwa yeye mwenyewe. Gari kaliendesha gari hapa nikashangaa.
Hapa kanaendesha gari, he was gifted, he's so gifted, but his fault, his education is being fought in a big, big way. Watu wale wenda wazimu tunaonanga huku town, I tell you they have a great destiny. Lakini shetani anaingilia, unakuta hawaendi mahali. Hata wewe, najua wengine hapo unawaona wamenyamaza, walikuwa na destiny kubwa sana. Hata ukiwa shule ulikuwa unaongoza, ya? Unajihisi ndani yako uko na destiny, lakini kuna vita zimeinuka zikakukalia, ya? Zikakuweka chini mpaka hujielewi. Watu wako na destiny kubwa huwa wanapigwa sana. Nataka tusome Matthew chapter 2 verse 2. Matthew 2 verse 2. Inasema, where is he who has been born king of the Jews? For we have seen his star in the east and have come to worship him. Look at this. Hawa ni watu wametoka mbali, wameelewa ya kwamba Yesu amezaliwa. You know, Jesus has a great destiny. 33 years alizoishi alikuwa na hatima kubwa sana. So wanauliza amezaliwa wapi? Huyu mfalme wa Wayahudi. Tumeona nyota yake. Unajua nyota ni nini? Ukisikia watu wakisema mambo ya nyota, wacha kwenda kusoma nyota zile zinaonangwa kwa gazeti. Hapana, it is your destiny. Ukiona mtoto ako mdogo lakini ni gifted, anapenda Mungu sana, anaweza akaimba, unastahili kumwombea kuliko wengine. Hallelujah.
Amen.
Yeah. If you realize your husband is doing something different, pray for that person because spiritual battles zitainuka. Hallelujah. Hata wewe jiombee na ukatae.
Amen.
Tumeambiwa we are the one in us is greater. Yule ako ndani yetu ni mkuu kuliko yule ambaye ako ndani ya dunia. Tumeona nyota yake na tumekuja kumwabudu. The next verse. Hiyo verse nyingine inasema verse 3, when Herod the king heard this, he was troubled and all Jerusalem with him. Ukiona unasumbua watu, wewe uko na destiny kubwa. Haleluya. Mpaka wafalme, imagine mfalme ameanza kusumbuka. Unaona watu wanasumbuliwa na watoto wako bure. Unashindwa kwa nini? Unaweza ukapata watoto wadogo, yaani wako wadogo tu na unashindwa kwa nini watu wako na shida na watoto? Na ni wadogo. Huelewi? Shetani, nilikwambia shetani anatumia watu. Kwa hivyo tunaona watu hawataki mambo yao, unashindwa mara watu wanato nini niki? Yeah? Why? It's the devil, ni shetani ameingia ndani ya mtu. The Bible says the king was troubled. Mfalme alikosa na ni mtoto amezaliwa, imagine. Na amezaliwa kwa mharati. Imagine, ako kwa maternity, lakini mfalme halali. Halali, and the Bible says and all Jerusalem with watu wengi walisumbuka. Wakati unaweza, by the way, unaweza ukakuta vitu ambazo huelewi. Umenunua kiatu ya mtumba. Kiatu kazuri hivi na ni mtumba na ulinunua 250. Lakini ukienda naye unaona watu wameanza kusumbuliwa. Kiatu. Yaani nashindwa vile zimetoka wapi? It's the devil. Hallelujah. Ukweli na kuna watu wanaweza wakakuchoma. Kuchoma kabisa. Kuchoma. Hata nikakuwa umenunua na kwira he na kai kaguo kau gaku kautangĩrehire rangi ũngĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ rangi wake rĩ nawe ũgoka na githĩ niĩ ndĩrathurire ya ile ambayo napenda, si lazima iwe ndio unapenda. Ni the devil. Unakuta shetani ameinuka from nowhere over nothing. Nikaguo umenunua na mia ngapi? 250. Unakuta vile zimeinuka huko kwenu. Umeweka kuku na sio wengi, kuna kuku watano. Lakini wasikia vita. Rĩu nĩ maratongire, akanyoreire ngũkũ rĩrĩa tukione kũrĩa ũgũthiĩ tukuona kana nĩũgũthomithia ciana ũkarigwo atĩrĩrĩ ngũkũ ithano, kuku tano. All Jerusalem is troubled with him. Hiyo ni destiny. Na unastahili sasa ujiandae, uache kucheza, uweke kuku vizuri. Hebu gongea goga rafiki yako muulize una kuku ngapi? Toria wĩigĩte kuku cigana? Umeweka kuku wangapi? I'm telling you the truth. Ukiona kuku wanaleta shida kwako, jiandae, weka kuku wengi. Hallelujah. That is a sign of destiny. Yeah? That is a sign of destiny. Enda uongeze, uweke kuku. The next verse, verse 4. And when he had gathered all the chief priests and scribes and the people together, he inquired of them where the Christ was to be born. Kuna maswali ambayo haistahili sana. This is a monitoring spirit. Yeah? Huyu ni roho ya kufuatilia. Mpaka anauliza, ana inquire. Na ni mtoto mdogo amezaliwa. Ameita watu anawauliza State House, you can imagine. Wameitwa They are not discussing issues about SHA. Hallelujah. They are not discussing issues about construction of roads. Wanauliza huyo mtoto alikuwa azaliwe egũciarĩrwo Karindudu kana egũciarĩrwo kũ? That was the agenda. Ilikuwa ni hiyo. Kwa hivyo you need to be careful also about monitoring spirits. Na ndiposa nimelearn also hata kwa in fact mimi nimesoma mambo mengi sana. Don't announce mambo yako haraka. Na kuna mtu aliimba hiyo wimbo. Alikuwa anaimba namna gani? Na hiyo wimbo yake ni nzuri sana. Unaona wapi? Pastor Robert. Ehe. Andũ kaĩ mũtararikana praise and worship. Rwĩmbo rwa kĩroto. Rũtirĩ rũranyingĩra wega. Kĩroto. Na no Thomas amejiandaa. Ndũkere mũndũ kĩroto gĩaku. No nginya tũrũine. Wanderie. Na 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 na. Aya, tuthiĩ na mbere, tuthiĩ na mbere. Haleluya. Thomas araruta biũ na ndarahota ũraigua kuma. Kwani kumekwama? May you receive the grace that you are waiting. Au mpeleke microphone kwa haya, tuthiĩ na mbere.
Kĩroto gĩatũma menwo nĩ arata, kĩoneki gĩatũma menwo nĩ arata na andũ aitũ. Kĩroto gĩ thĩna nĩgĩatũmire Jusufu amenwo nĩ andũ ao na makĩmwendia Misiri. Kĩondo nĩmeragwo kĩroto kĩrĩa ũrotete. Andũ angĩ no magũteithie.
Pigia mchungaji makofi. Amen. Na nĩndĩrona nyina wa njĩra na nyina wa Brenda hana marauga muore weragwo kĩroto andũ angĩ no magũtĩrie. Haleluya. Sio kila mtu naambia mwenzako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kuweka picha kwa Facebook. Haleluya. Wacha kuweka picha za success kila wakati. Unless Mungu akuongeleshe, wacha nikwambie. No uterio. Kuna watu wabaya na waovu wanaweza wakafanya nini? Wakakuangusha. Praise the name of the Lord. So it is important for us to know that destinies can be fought. In a